Ni DW24 Swahili, jina langu ni Erasto Mashauri. Msanii Diamond Platnumz amezidi kuchanja mbuga kwenye anga zake za kufanya kazi ya mziki. Leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka rasmi taarifa ambayo inaonyesha amesainishwa mkataba mpya na kampuni ya kimataifa ya warnermusic ambayo inafanya kazi na wasanii wakubwa ulimwenguni kama Cardi B, Bruno Mars, Burna Boy na kadhalika. Hii inakuwa ni hatua kubwa kwa Diamond Platnumz kwani inamfanya kuwa na urahisi zaidi wa kufanya kazi na wasanii zaidi ya 50 ambao wote wanafanya kazi chini ya mwamvuli wa warnermusic. Taarifa ya Diamond kuingia mkataba na kampuni ya warnermusic imethibitishwa pia kupitia kwenye ukurasa wa mziki ambayo imepostiwa kwenye mtandao wa Instagram. Lakini katika hatua nyingine pia Diamond Platnumz amewachana Forbes na kuwataka kumfuatilia vizuri utajiri wake kabla hawajamweka kwenye orodha isiyo na mashiko ya wasanii matajiri zaidi Afrika. Nikimnukuu alichokiandika Diamond amesema, Forbes wakati mwingine mnifuatilie vizuri, Google kujua utajiri wangu kabla hamjaniweka kwenye orodha ya kipumbavu ya wasanii matajiri zaidi Afrika, ameandika Diamond Platnumz. Hili limekuja leo baada ya tovuti moja kutoka nchini Nigeria kuandika kuwa Diamond Platnumz ametajwa na jarida la Forbes kuwa msanii namba 28 tajiri zaidi barani Afrika, akiwa anamiliki utajiri wa dola za Kimarekani zipatazo milioni 5, jambo ambalo mashabiki wengi wa mkali huyo walilipinga kutokana na namba hizo kuwa ndogo zaidi ukilinganisha na thamani ya uwekezaji aliyofanya Diamond Platnumz. Hiyo ni moja kati ya story kutokea kwenye upande wa entertainment leo kupitia hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Tembelea kwenye peji yetu ya Instagram kama DW24 Swahili kwa habari zaidi za entertainment na matukio mengine pia.